Jeshi la polisi katika mkoa wa Njombe linamshikilia mwanamke mmoja aitwaye Esther Roda Kaduma mwenye umri wa miaka 28, mkazi wa eneo la Kichiwa, kwa tuhuma za kumuua mtoto wa kaka yake anayefahamika kwa jina la Brown James Kaduma mwenye umri wa miaka 7 ambaye anasoma darasa la kwanza katika shule ya msingi Kichiwa. Kamanda wa polisi katika mkoa wa Njombe Hamisi Isa amesema kijana huyo alikuwa amelala majira ya saa 4 usiku wakati shangazi yake akiwa anafanya maombi, lakini cha kushangaza alianza kupambana kwa kumpiga mtoto akidhani ni ng'ombe mkubwa mweusi aliyefika wakati akifanya maombi. Akinukuliwa amesema kwamba huyu dada huwa ana tabia ya kufanya maombi na katika maombi yake akaona ng'ombe mkubwa mweusi amefika katika eneo ambalo anafanya maombi. Akaacha maombi akaanza kumpiga huyo ng'ombe na baadaye akatoweka. Baada ya muda akaonekana amefariki kijana mdogo, mtoto wa kaka yake, baada ya kukanyagwa kanyagwa kichwani na kujeruhiwa sehemu nyingine za mwili, amesema kamanda huyo. Kamanda Isa amesema tukio hilo linahusishwa na imani za kishirikina na kutoa wito kwa wananchi kuachana na imani hizo ambazo zimekuwa zikileta madhara makubwa katika jamii.